Lahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehema mtume wa umma, nikwambie tu kwamba usisahau kulike video hii, usisahau kushare na kusubscribe channel yetu. Comment kama una swali la kuuliza linahusu tiba, nitakujuza nini tiba ya tatizo lako insha Allah. Ni kwamba hii ni dawa pekee miongoni mwa dawa ambazo ni bingwa katika kutibu vidonda vya tumbo. Watashangaa watu, kuna limau zinaonekana katika viambishi vya dawa hii, lakini ni ukweli usiopingika kwamba vitu hivi vilivyokusanywa, mchanganyiko huu unaoonekana ni mchanganyiko wa hivi vinavyoonekana kwenye hii video, na ni dawa iliyokuwa sahihi. Yaani mchanganyiko uliopo kwenye chupa hii ni mchanganyiko sahihi utokanavyo na hivyo unavyoviona. Dawa hii inatibu vitu vingi sana, maradhi mengi katika mwili wako, lakini tu kwa sababu main topic ni vidonda vya tumbo, acha nikueleze kuhusu vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao watu wengi hawakujua hapo zamani kama ugonjwa huu unaambukiza kwa njia ya hewa. Ni ukweli usiopingika kwamba leo hii katika watu 10, mtu mmoja au wawili tu ndio watakaokuwa salama au watatu kutokana na maradhi haya. Wengi wanayapata, hata vijana wadogo wadogo. Mwanzo tulijua mtu akikaa na njaa ndio anapata vidonda vya tumbo, lakini hiyo ni baki ya sababu nyingine ambayo ni katika vyanzo vikubwa vya ugonjwa huu. Lakini hata wewe ambaye haukai na njaa, hauna msongo wa mawazo, unaweza ukapata tatizo hili. Sasa basi, sitaki kutaja sababu nyingi zinazosababisha maradhi haya, bali nataka kueleza tiba ya maradhi haya. Maalim Jaafar Mtavassy nikikunufaisha na faida hii, nawe usiwe mbakhili, wanufaishe na watu wengine. Utachukua mayai ya kuku wa kienyeji, utachukua asali mbichi ya nyuki wakubwa, utachukua limao, utachukua pamoja na vitunguu saumu. Vitunguu hivi ni muhimu, na vile vyeupe kama unavyoviona hapo ndiyo vinafaa zaidi. Basi utavitwanga pamoja kwa mchanganyiko kama unavyoona kwenye hiyo video. Ukishatwanga pamoja vyote hivyo, umetwanga vitunguu swaumu pamoja, ukakamua limao kwa idadi ambayo itakuwa na uwiano kidogo unaoielekea asali. Halafu utavunja mayai yako 5 au mayai 10 kwa mchanganyiko wa asali lita 1, mayai 10 mpaka 15 yanafaa zaidi. Halafu kwa mchanganyiko huo sasa utachanganya pamoja. Limau zikiwa kubwa zitatumika limau 6 mpaka 7, lakini ziwe limau kubwa. Ukizikata vizuri mchanganyiko wake, utavunja mayai, utachanganya pamoja, utaviacha kwa dakika 7 mchanganyiko wa limau pamoja na mayai mabichi. Wakati huo mchanganyiko wa asali mbichi pamoja na asali na vitunguu saumu utachanganya pamoja tena, ukivuruga kwa wakati mrefu wa dakika takriban 4 mpaka 5, ndiyo utachanganya mchanganyiko ule wa mwanzo ambao una limao na mayai mabichi pamoja. Ukichanganya utaviacha vitakaa kwa muda, kisha utavivuruga pamoja. Uvuruge uvurugaji ambao utaifanya kuwa na muonekano kama huu unaouona katika video hii. Kisha baada ya hapo dawa hiyo ni tayari kwa kuliwa vijiko 3 mpaka 4, na atakayekunywa kwa robo kikombe atakuwa amekomesha zaidi. Dawa hii haina mvurugiko kwa mtu kuongeza kipimo kufikia robo kikombe, bali asinywe kufikia kikombe kizima, inaweza ikamletea athari. Hivyo basi atatumia mchanganyiko huu kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Atatumia, akimaliza atatengeneza nyingine, akimaliza atatengeneza nyingine, mpaka tatizo lake hilo ataona limekwisha ndani ya muda wa miezi 3. Kama vidonda vinaanza, basi vimepona moja kwa moja, na ikiwa ni vya chronic, ni vya muda mrefu, basi ajue kwamba anatakiwa kutumia mchanganyiko huu kwa muda mrefu kidogo. Baada ya hapo tatizo lake litakwisha kabisa. Ni mimi Maalim Jaafar Mtavassy nikikunufaisha juu ya faida hii.
Usisahau kushare, kusubscribe, like video hii ikiwa wewe ni miongoni mwa wapenda kheri. Utushajiishe, ututie nguvu, kesho tukueleze na lingine. Karibu Mtavassy TV online.